So Nakuru town, eh? So watu wengi hawajaitembea Nakuru by the way. But Nakuru is as smart as that. Unaona? Na si kubwa sana as vile watu wanaua na wanasema that is town. Town sio kubwa sana. Town imefichika on this side. But from far tunaona kuna Lake Nakuru pale. Alafu kuna area za Naka 58. Hapa ni Kiti, Mawanga. All this is the route ya Mawanga, Wanyororo, Lanet, all that area. Ukienda hadi huko side za Ndondori huko, yeah. But if you are new here, for example, kama umekuja Nakuru juzi, ama unataka kukuja Nakuru ama uko na mipango ya kukuja Nakuru, I think these are the one of the best areas. Ukiishi utasikia ni kama uko mashamba na uko town at the same time, and also vitu hapa ni cheap, that is house rent, na ukikuja ni mambo na food, vitu zingi, mingi kama hizo, na pia transport sio expensive as some of the areas. Nakuru insecurity for sometimes, kuna time ilikuwa na insecurity kidogo, but size at least kume improve. And if you come to these areas of like Mawanga or Nation, ukielekea huko Muronyo, those areas saizi ziko very secure and they are very nice by the way. Areas za Lanet not as bad. Hakukosagi mambo mbili tatu, but not as bad as before. Pipeline, as you can see from far huko kwa ile mlima ni Pipeline, and some areas of Green State pia not really bad as people say, but also kuna some places, hiyo nitaiweka on another video, some of the places zenye if you are new here in Nakuru, hey, sio mzuri sana kuishi, that is because of the insecurity, majorly because of insecurity. But as well Nakuru ni smart, especially ukikuja masaa jioni, tunaona tuko just next to Lake Nakuru pale, and you can pay a visit. Iko next to Nakuru National Park, actually inakuwaga ndani. And if you are the person mwenye unapendaga mambo na wildlife, then Nakuru got covered for you, ama Nakuru is the place to be. So if you are the person mwenye unapenda adventure za tourism ama unapenda adventure za wildlife, then Nakuru is a good place for you. You can just walk. In fact, it's a walking distance. You can just imagine walk. Hizi area zote you can walk. Imagine you can walk even from here to Nakuru town. Just need around 1 hour or something, or 30 minutes, 45 minutes, ukitumia zile shortcuts, yeah. Then when it comes to, kuna watu nilisema the other video, kuna watu walichukia Nakuru just for no reason. People say there is no trafficking ama kuna in terms of tuseme jobs, kuna vile hakuna vitu mingi tu. Of course kunazo, especially if kama umetoka Nairobi, if you come from the major cities like Nairobi, and I think the only city yenye inaweza piga Nakuru ni Nairobi peke yake. The rest of the city, they have to kneel down for Nakuru, because Nakuru, by the way, kama kuna place poa in terms of food na whatever ni Nakuru, because hapa tunapewa food na area Nyandarua, Ol Kalou, Nyahururu, that is the other side of Njoro, the other side of Molo. So they are all feeding Nakuru town people. That's why I find here food is very cheap. Also houses are not as expensive as some of the cities, sana sana kama vile Nairobi. If you are living Nairobi and maybe you have to shift here ukuje ufanye kazi, those people wenye wametoka Nairobi wakakuja hapa, they cannot regret.
Of how cheap this area is, regardless of kuna vitu labda hakuna expansions ya vitu mingi sana, kama vile markets, industrialization. Na hata ukienda industrialization place kama iko na industry mingi ni place kama Thika, vitu kama hizo. There are those people who like place yenye iko na watu wengi, wanasema mimi siwezi ishi city fulani ama center fulani ama town fulani because hakuna watu wengi. And there are those people who like to live in a cool place. And if you are such kind of a person mwenye upendagi mahali, maybe you can work in any city, but pia upendagi mahali kuna watu wengi, we unapendaga tu story zako, mambo yako, then come to Nakuru. I'm sure you will not get bored. And by the way, there are so many adventures here. You know, people say that Nakuru hakunaga vitu mingi. There are. First one ile tumesema Lake Nakuru pale, and tumeona you can just go there Lake Nakuru, uende utembee, pia uende pale Lake Nakuru National Park, you visit. Museum, we don't have museum here. Now if we have, maybe someone can alert me. I have never seen a museum here. But kuna other places of adventure kama the other side, hii yenye namulika on the other side kuna crater. This is where, in fact, hii mlima ni ya crater, just a few kilometers from here. You can go and chill there. Kuna a good place, a good hotels to go and chill, learn more about crater na Menengai Hills, vitu mingi kama hizo. Also kuna mambo kama go-karting on this side of Sita, kama unapenda mambo na go-karting, vitu kama hizo. There are so many adventures. If you want to go near Njoro, kuna ingine inaitagwa Lord Egerton, ule mzungu mwenye alifanyiwa ile kitu na ule mwanamke until akaacha a new castle there, so you can just walk or be there. And many other, and many other. By the way, what we have is that Nakuru doesn't have such big tall buildings that make cities to be look like. You know, we used to think that city ni ile kuwa na mabuilding kubwa. For example, kama kuna hii inajengwa hapa, you can see it's just one, na ni kama ndio the biggest among all here in these areas. Ingekuwa hapa kama ni Nairobi ama Githurai, ingekuwa manyumba ziko tu juu sana, ama ziko juu zaidi yani. Okay, wamezijenga high. So fact about Nakuru is that kunasemekananga this is a Rift Valley area, of course, lakini kuna vile ni kama the soil cannot hold those tall buildings. That's why you don't see big ama tall buildings here in Nakuru. And if it has to be, then engineering na wale watu wote wenye wanahusika na mambo na soil na geographical whatever, they have to be there to approve that that building is set ama is ready to sit on that soil, ama is the height of that building is accessible, is what inakubalika ama imepitishwa. I don't know which department inapitishanga, sijui ni NEMA ama ni whatever. Yeah, so that is the only that thing that you won't see here, big buildings, but any other things, facilities and whatever, here they are. Transport, I think every place here is covered with transport. Everywhere in this area is covered with matatu. Everywhere, I think. It's like the way Nakuru is, Nairobi is, or any other city. So hakuna mahali unaweza toka hivyo ukose matatu. Na if utakosa matatu nowadays, pikipiki iko just next to you. Wanakuja hapo wanatengeneza, wakiona kuna ka community hapo, wanakuja wanatengeneza ka stage yao hapo, and then they will be access you to just next to matatu area. So that's the beauty about Nakuru. So I think kuna vitu mingi sana Unaweza soma hapa kupitia Nakuru. There are those people who have never come out of this area and they cannot. Yes. In fact, for those people who came like 20 years back, hakukuwa kumedevelop this way. Hakukuwa kumedevelop this way. Hii imekuja kudevelop juzi juzi. So people have invested a lot. By the way, huko ukiangalia hizo area sana sana, hata ukienda saa hii kuna unaweza pata kuna ni mashamba za watu light. Hakuja develop vile sana. Actually, it's now the time they are developing those areas. Unakuta mashamba hapo, unaishi next na shamba iko na mahindi, meaning that bado watu ndo wana invest na wana develop these areas. Meaning that the Nakuru population inaendelea kuincrease day in day out. Before, Nakuru ilikuwa imefika just hapa next. Huko kwingine kulikuwa mashamba za watu and wale waliweza kunyakua hizo mashamba za Rengashura and the other side. But as we speak now, utapata bado kuna rentals huko chini. Mara unapata one bedroom na 6,000. Can you really imagine in 7,000? Nairobi one bedroom, and it's a very big bedroom, one good bedroom, spacious, iko na kila kitu. You know what I mean? A very spacious. Those who have been in Nakuru, they can tell you. Kuna some of the areas ambazo some of the hizo one bedrooms, they are a bit expensive depending na area. Sisemi ni kila mahali one bedroom utapata na hiyo. Kuna in fact hata one bedroom bado pale unaweza pata na 9, 10, 12, but I doubt hii Nakuru kuna one bedroom. Tuseme kama vile unasikiaga tu one bedroom inafikisha 25, 20, it's not, sio ni ngumu sana. Hizo ni ukiwa na 15,000, 17, 18, 20, 22,000, so unapata 2 3 bedrooms kubwa sana, hata unaweza leta nyanya yako na babu yako waishi hapo ndani na maaunty zenu wote. Unaweza leta nuclear family yenyu yote ishi hapo. So that is it. I hope you enjoy the video. And yes, there are so many things we can talk about Nakuru. And one about fact ambayo iko hapa ni moja. Ile inaitagwa trans what? Trans-Sahara ama inaitwa nini ile barabara? If you want to go to Uganda all the way from Mombasa, lazima upite hapa Nakuru. You must pass here in Nakuru. It's very accessible kama unataka kupita Busia and all that thing. Hii Nakuru, by the way, if you check from far, hizi ni zile city ziligrow kwa sababu ya stopovers. Umeiona mahali town ina grow juu ya stopover, yani kuna bus stop ama kuna vehicle stops. So town inaanza kujidevelop from that area. Inaanza kujidevelop, kujidevelop, kujidevelop. I think that's how Nakuru has grown because here hii barabara ikijengwa na wazungu ndo ilipita hapa for the first time, unaona? So I think hiyo stopover ndo ilifanya hii Nakuru ikadevelop vizuri sana. Also Nairobi, we used to hear that ilikuwa stopover ya railway. In fact, Nairobi was not supposed to be there mahali inafaa kukua. Ilikuwa tu stopover and unakuta hapo kumeanza kuuzwa uji, vile tu unaonaga hapo ka stage hapo kwenu kuna develop pole pole, kunaanza kuuzwa uji, kunaanza kuuzwa chai. Hivyo hivyo mtu mwingine anakuja na kaidea ya kutengeneza ka hoteli hapo ya kulala. Mtu mwingine anakuja na kaidea ya kutengeneza kibanda, soko, hivyo. Alafu all along town inajigrow na inajibuild, and here we are. So the other video we check about some of the areas hufai kuishi, especially hapa town. Why? Insecurity. Check in the next video.